Maombi yanayoleta jambo jipya kwenye maisha sio maombi ya watu wavivu, spiritually lazy people, watu wavivu kiroho. Haya maombi yanahusisha kuchoka, kwa sababu kuna wakati utatumia muda mrefu na Mungu, utachoka mwili. Mfano, Musa alipokuwa akiomba ili vita kule vishindwe, kina Yoshua wanapigana, alichoka, alichoka. Lakini kuchoka hakukuwa sababu ya yeye kuacha kuendelea kuomba mpaka ushindi upatikane. Akamwita Huri pamoja na Aaron, wakawa wamemshika mikono iliyochoka. Kuchoka kusiwe sababu ya kuacha kuomba. Uchovu wako wa kimwili usiutumie kama kigezo cha kuacha kuomba. Musa aliendelea kuomba na akatafuta wasaidizi wamshike mikono, endelee kumwita Mungu ili kuchoka kwake kusije kukatangulia kushindwa kwake. Lakini kuchoka kwake, alipodharau kuchoka, maombi yake yakaleta matokeo ya ushindi mkubwa, Waamaleki wakashindwa. Usiruhusu uchovu wa kimwili ukateka deadline ya muda uliouseti wa kukaa na Mungu. Watu wanaoomba maombi yanayoleta matokeo hawailishi ailishi na wa sabotage, hawahujumu muda wao na Mungu.